Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo ni mastori kibao na P-Boy Striker pamoja na Edwin Makaya. Kama kawa unaelewa vizuri skendo yao kitaani, popote pale katika mitandao ya kijamii imetrend. Picha zao ambazo nazielewa kuhusiana na kile ambacho alichokifanya, photoshoot za hatari sana, au sio? Hey, ko tumewaita hapa ili tuelewe nini ambacho kipo nyuma ya pazia kati ya mastaa hawa wawili. So kikubwa tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa, hey, fanya kama una subscribe, una like na una comment, lakini pia unaweza ukashare exclusive zote ambazo unazipata hapa kwetu na marafiki zako kupitia social media, Instagram, Twitter, Facebook na popote pale. So P-Boy, mambo vipi?
Niko poa.
Uko freshi?
Mzuka.
Edwin Makaya, mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Ndio.
Yes, kwanza kitu cha kwanza ambacho tutaanzia, mimi before sikuwa najua kama kuna chochote kile ambacho ni kama vile mawasiliano kati yako na Edwin, lakini pale nilipokuja kugundua zile post, zile picha ambazo zimezungumza, ya nimeona itakuwa ni poa kama nikizungumza na ninyi. So P-Boy, zile picha zinaashiria nini?
Ni picha kawaida tu tulishika kama photoshoot na tukabidi tuposti.
Okay.
Yeah.
Kwa kipindi ambacho mlizishika mlikuwa kwenye vibe gani mpaka mtokee ninyi wawili?
Au naweza kusema tulichangia msafara wa kwenda kushika picha kwa sababu gani? Yeye siku alikuwa na ratiba ya kupiga picha. Sasa boda boda wangu na anayemtembeza yeye Edwin ni boda boda mmoja.
Okay.
Yeah, ikabidi tuchangie msafara na tulivyofika photoshoot tukabana picha kama zile.
Okay. Wewe ulijuaje kama bodaboda wako na bodaboda wa Edwin ni yule yule mmoja?
Aliniambia yeye nani yeye Ziru nani Bwatenge boda boda mwenyewe. Akadai kwamba kuna mtu mwingine anampitia kwenye ofisi ya sungusungu hapa afu na anaelekea photoshoot.
Okay.
Nikamwambia nani eti Edwin, basi poa twende kama tulikuwa na shop.
Wewe kakaa nyuma.
Kaa nyuma.
Kakaa nyuma.
Ndio.
Yeah, so walio wengi kama vile mashabiki baada ya kuona zile picha walifikiria labda kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea kati yako na Edwin, na walio wengi walikuwa najua kama hakuna mawasiliano yoyote. So zile picha ilivyotokea na kadri picha zinavyozungumza, tuambie kiwazi ni nini ambacho kipo pia.
Yeah, for sure kweli mimi Edwin sio mpenzi wangu.
So,
Tulishika picha tu kawaida.
I say mimi naona Edwin anagunaguna ni kama yeye ndo ana ukweli wa mambo.
Kweli, nakwambia kweli.
So Edwin, tuambie kwanza.
Hamna ukweli wowote.
Kwa mlianzaje? Hakuna ukweli wowote katika hiki ambacho P-Boy anakizungumza
Kwa hayo ambao unaongea wewe.
ya mapenzi.
Ila P-Boy ambayo aliyazungumza ni ya ukweli kwa sababu mimi na P-Boy hatuna mahusiano yote yale ya kimapenzi.
Okay.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu zile picha nadhani unazielewa vizuri, ni picha ambazo zinazungumza. Ukiangalia kama hii hapa, mpaka ushikilie picha ya P-Boy. Ni relationship ambayo ni ina nguvu bro.
Ni kama hata gisi naweza nikashika picha yako na nikashikwa picha kule na watu wakaiona.
Okay. Okay. Hivi kwa mfano tuchukulie, ukimwona mpenzi wako yule wa kiume anashikwa na mwanamke hivi, haraka haraka inaweza ikakwambia nini?
Akinielewesha kitu naweza nikaelewa.
Lakini haraka haraka.
Kwa mtu ambaye sio muelewa anaweza akashikilia pale pale tu, huyu ni mtu na mpenzi wake, ila kumbe hamna kitu.
Unaweza ukatueleza kidogo hii picha ilikuwaje? Ulikuwa umekaaje hapa?
Hamna, hapo ni viti viwili.
Ni viti viwili. So wewe ulikuwa umekaa vipi?
Kuna kiti ambacho kilikuwa kimepanda na hicho ambacho kimeshuka ambacho P-Boy amekalia.
Okay.
Ndio.
So wewe ukakaaje? Maana mimi naona kama vile amekubeba mgongoni hivi.
Hamna cha mgongo bwana, cha umbea.
Eh?
Nakwambia hapo ni viti viwili.
Mimi nataka nijue.
Yaani kuna kiti kimoja kimeshuka na kingine hapo hicho ambacho nimeikalia ndio kimepanda.
Lakini unaweza ukaniambia kwa nini pia hawa vijana ambao ni wahusika wa hii kampuni waliweka hivi viti, kimoja kiwa ambacho ni cha juu, kingine cha chini?
Mimi sijui makusudi yao kupanga vitu hivyo, lakini
Mimi kwa uelewa wangu wa haraka, viti kama hivi vinatumika kwa wapendanao kiasi kwamba kwa sababu kwanza kwa hii picha mimi nadhani kuwa ni yule aliyekuwa anapiga picha aliwaambia kaeni hivi.
Jamaa ndo alituseti hivyo.
Si umeona sasa? Mimi naelewa hizi picha za style hii waga za wapenda nao.
Lakini sasa japokuwa ametuseti hivyo, sio kwamba ndo tunatoka kimahusiano. Alipanga tu ili picha toke na muonekano mzuri.
Alafu nyingine ukashika hapa hivi, lakini pia Edwin angalia, lakini tuambiane ukweli ha? Mtazamaji, kwa picha kama hii ambayo unaiona, una uhakika gani kama mpaka kwanza mimi na note huu mkono wa P-Boy huu.
Subiri kwanza, kwani hapo ameshika nini?
Hapa. Watu watuambie ameshika nini hapa?
Si ni tumbo tu hiyo hapo.
Ni nini?
Tumbo.
Se. Kwa sababu
Kwani ameshika sehemu za siri eti itaonekana mbaya?
alafu ameachia vidole vitano. Vidole vitano. Kuna ile kushika unaweza ukashika kawaida lakini amemwaga. Eh? Lakini Edwin, kuna kitu mnatuficha.
Hamna chochote hapo.
Mnahofia nini kuongea ukweli?
Mimi nakwambia hamna chochote. Pangekuwepo mapenzi mngekuwa mshajua, lakini hamna chochote.
Asilimia kubwa ya mambo ya Edwin waga anaenda chini kwa chini. Mimi najua. So katika hizi picha mimi na baadhi ya mashabiki wa Edwin na mashabiki wa P-Boy wa Wadunge Family walivyoona kitu kama hiki, alafu mimi kila maana yani nikipitisha tu nachukulia direct kuna kitu.
Hamna. P-Boy ni shemeji yangu.
Okay.
Ila sitaki kuongea ni shemeji yangu kwa nani, ila P-Boy ni shemeji yangu
Kwa nani?
kwa kaka yake, ila sitaki ijulikane kaka yake nani.
Lakini ina maana kaka yake ndo anaubeba mzigo
Kawaida.
kawaida. Yuko hapa hapa. Pia amecheka. Umeshamjua kaka yako pia?
Mimi namjua Blaze ndio.
Anaitwa nani?
Hamna. Kama ameficha yeye basi mimi sina ruhusa ya kuongea jina.
Ina maana ulikuwa umekaa kishemeji.
Mtu na shemeji yake ndio.
Tunasikia inaga ushemeji.
Mimi sinaga hizo.
Unakulaga.
Hapana.
Kwa sababu hizi picha hapana, hizi picha sio kawaida, na ndio maana asilimia kubwa ya watu wamezizungumzia, kwa sababu kila mara hata mimi nilivyoziangalia nikasema da, mbona hii labda tukiwakutanisha wakizungumza, lakini ni kama vile mliongea inbox,
Alexander picha kawaida hii.
Hamna.
tusizungumze.
Wala hata sikujua utatukutanisha mimi na P-Boy.
Okay?
Sikujua. Sasa tuliongeaje huko inbox mimi naye?
Lakini haraka haraka labda tuchukulie kitaani, wakali wakazungumza. No, tulivyoona zile picha ni kama mmedamshi kibao. So mimi naona kama P inaweza ikapendeza uwe na Edwin. Haraka haraka shabiki kama huyo unaweza ukamwambia nini?
Mimi nitashukuru. Nitamwambia poa nimekusikia, lakini jambo lake inaweza ikaja kuwa ngumu kulifanyizia kazi. Lakini nitamwambia nimekuelewa poa.
Umemwelewa? Lakini fursa.
Amna hiyo fursa sasa kuja ije kuwepo hiyo fursa ndo inakuwa ni shughuli kidogo.
Okay. Ya Edwin, tukiachana na ushemeji. Kwanza tuweke mbali ushemeji. Tuchukulie P-Boy ameweka nusu ya mali kila kitu nyumbani. So kuna nafasi ya wewe mwenyewe, familia imeshakubaliana na familia nyingine kwamba wewe uwe wa P-Boy. Haraka haraka unaweza ukareact vipi kwa familia?
Kwani watakubaliana aje na mimi mwanamke mwenyewe sijakubali?
Kuna mambo mengine yanaenda kifamilia unajua.
Zamani sio sasa hivi.
Sasa hivi inakuwaje?
Yaani mwanamke mwenyewe ndo anajichagulia mwanaume wake wa kumuoa.
Kwa hiyo unaweza ukamchagua P-Boy?
Nakwambia P-Boy ana, acha sasa nikuweke wazi, P-Boy ana mke, sawa? Wala sijamzidi, sikiliza, hatugombani, sijamzidi mke wake chochote kile.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Fursa.
Alicho na mke wake ndo ambacho mimi ninacho. Sasa hadi mimi niende kumfia, natafuta nini?
Okay. Okay.
Ana mke wake. Yaani hapo ni shemeji yangu tu.
Yaani licha tu, yani asingekuwa na mke tu.
Hata angekuwa na mke, kila kitu unajua ni hisia. Sawa? Mimi sijawahiaga kumpelekea hisia na wala yeye hajawahiaga kunipelekea mimi hisia.
Kwa picha kama hizi Edwin.
Ni za kawaida. Hata na ukitaka kesho twende tushikwe. Kwanza babangu mwenyewe amezipenda.
Baba amependa hizi picha. Ni kama ameshapendezwa na P-Boy. Au sio? Au sio?
Hamna, anajua ukweli.
Amependezwa na P-Boy. Anajua ukweli.
Anajua ukweli. Sawa.
Kwa picha kama hizi.
Anajua ukweli kwa sababu nini? Yeye ni mtu mzima, anajua ukweli wote uko wapi. Na anajua ambaye ninapendana naye ni nani. Na anajua ni ndugu yake na P-Boy.
Acha promo, acha promo.
Sio eti promo.
Acha promo. Baba ameshapenda hizi picha, ni kama vile ameona hii kapu inastahili kati ya P-Boy na Edwin. Ha, P, si fursa hii.
Hamna bana.
Fursa hii.
Ni fursa sawa, lakini haiwezi kutumia kwa njia hiyo.
Aha.
Lazima watu wajiseti, wapange.
Mkishapanga ndo kila kitu kinakuwa poa.
Lakini sasa sisi sio kupanga. Sisi sio kupanga, ni kama ninavyokuambia hivyo hivyo. Edwin ni shemeji, sawa. Kwa hiyo sisi nikamzungumzia shemeji kwa upande wa blaza fulani, kwa maana hata blaza mwenyewe hapendi awe public kwenye ma social media kama hivyo.
Okay.
Lakini ni shemeji. Yani tofauti na kazi ya mziki kabisa, mimi nikutana naye hata na mtu mwingine tunarusha kwanza.
Okay. Zinachapwa.
Namtetea blaza. Ndo kama hivyo.
Nachunga mzigo. Sasa wife aliziona hizi picha.
Yeye ameziona.
Alireact vipi?
Sema bana, kwa picha hizo, yani yeyote ambaye akaziona tu picha zinaongea kama unavyodai.
Yeah, zinaongea.
Lakini ni kitu cha kuelewesha. Sasa unaongea ule mtu akuelewe. Nilimuelewesha wife akawa ameelewa, yakapita kama hivyo.
Lakini hakuridhika sana.
Sema kama hajaridhika mimi ndo sijui, lakini nilimuelewesha kadri na uwezo wangu na amenielewa.
I say shemeji, I'm sorry kwa sababu I say mna mambo mengi mnayavumilia. E bane, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa Alexander Arthur. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha and behind the camera, tunapiga story na P-Boy Striker pamoja na Edwin Makaya. Kama kawa nakwambia kuwa baba alipendezwa na picha, wife wa P-Boy alipewa taarifa, lakini kama ameridhika haijulikani, inakuwa ni hivyo. So Edwin, haraka haraka unaweza kumwambia nini mashabiki kuhusiana na picha kama hizi? For sure, kutoka moyoni.
Naweza nikamwambia tu usichukulie ni ya mambo ya ukweli, ni picha tu kama nyingine ambayo unaweza ukakutana na mtu na ukashikwa naye. P-Boy sio mpenzi wangu. P-Boy labda awe na mpenzi mwingine tofauti na mke wake, kwa sababu ni wanaume wao.
Yeah, kwa muamini P-Boy.
Namuamini, ila hata na wewe hata ukioa lazima utoke chemba.
Chemba.
Japokuwa utawa nani utampenda mke wako lazima.
Sasa subiri, subiri kwanza, subiri kwanza. Issue iko hivi. Ina maana una uhakika kwa jinsi anavyozunguka zunguka au P-Boy aweze akakosa?
Kwani P-Boy ni mwanaume mbaya?
Kwa hata wewe unavutiwa naye?
Shi.
Hata wewe unavutiwa.
Hamna.
Kumbe unavutiwa naye.
Nimesema P-Boy ni mwanaume mzuri, ni kama gisi na yeye anaweza akasema eti mimi ni mzuri, ila sio eti uzuri kwa nimemvutia.
Edwin ni mzuri pia.
Ya Edwin ni mzuri.
Ni mrembo, eh?
Ni mrembo.
Amekukubali.
Na mimi namkubali.
Alafu hii kitu mimi nimeipenda sana. Hata baba alivutiwa nayo.
Hajavutiwa eti mimi naye ni mtu na mpenzi wake. Babangu mimi sikiza sasa nikueleweshe, babangu anamjua mpenzi wangu ni nani.
Alipenda picha, nimesema.
Babangu anamjua mpenzi wangu ni nani.
Yeah, si ndo nimesema kwamba baba alivutiwa na picha, hata mpiga picha alizipiga vizuri.
Kwani wewe mwenyewe si umevutiwa nazo hizo?
Sana sana sana, mmependeza.
Na ndio maana umetuita sisi wawili.
Mmependeza.
Na udaku ndio wote tumekupa.
Kwa sisi tubaki hivyo hivyo njia panda, au sio?
Sio eti njia panda, wewe amini hichi ambacho tumekiongea.
Haya bwana, pia tuambie neno la mwisho.
Mimi nawapenda sana.
Oh yeah.
Napenda sana watangazaji.
Edwin hajaridhika kwa kitu ulichokianzisha. Mimi swali yangu ilitakiwa ianze huku kwa sababu Edwin alitaka kuongea ukweli, lakini akaja na uongo. Sasa Edwin anashindwa ataongeaje sasa?
Au samna ukweli, wala hata angeanza yeye angeongea kama nilivyoongea hapa. Yeah.
Hajaridhika.
Basi aongee kama hajaridhika, sema kipo.
Ongea ukweli, ongea ukweli eti.
Ukweli gani sasa?
Anakuambia uongee tu
Ukweli gani? Labda unaweza ukanikumbusha ukweli ambao naweza nikaongea.
kuhusiana ninyi wawili. Ni shemeji, sema tu ni shemeji. Bwana, P-Boy, ambia mashabiki neno la mwisho.
Mimi nawapenda sana mafanzi wangu, so wategemee kwanza kitu kipya cha kufunga mwaka hapa soon.
Yeah.
Haitoshi taarifa ndo kama hizo tumezikanusha, haipo hiyo mnachofikiria nyie. Edwin ni shemeji na pili kama pia afu ana wife ndani.
Yeah. Okay. Mpe kwanza shemeji mkono, tunataka kumaliza. Mpe kwanza mkono. Au angalieni mashabiki, angalieni mashabiki. Inakuwa ni hivyo. E bana, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha and behind the camera, tulipiga story na wababe. Hey, nimewaita wababe kwa staili hiyo, so haina haja ya kuwafahamu kiundani zaidi, lakini wamekuambia kuwa ni mtu na shemeji, au sio? Yeah, ndo hivyo hivyo. So kikubwa tu fanya kama una subscribe, una like na una comment, kwa sababu hapa ni sehemu sahihi ya kupata update. Bye bye. Alexander TV for professional update.